Ora. Ni fulu bando la kicheko. Unacheka ucheki. Yaani hapo utacheka hata kwa kutekenywa msela wangu. Unakutana na kitu inafika eti inatembea imeweka kidari mbele hivi. Umekuwa Rambo wewe asi. Ati mimi si umri wangu si umechapa. Alafu nikamfumania. Nikabamba, lakini ile picha ni bomba kinyama. Yule demo ambaye anachati naye. Nikamwambia nani? Eti baby. Chichi unaona huyu? Hata akukuti. Unajua ni msupu sana. Nikusi, ai, mbona kiwami kinaniambianga mimi ni mchapo? Mbona huyu jamaa ananiona?
Brenda Mrikaria almaarufu kama Mama Beneficial ni jina ambalo mara nyingi huenda labda ushawahi kulisikia. Lakini Mr. Beneficial pia nafikiri hata wewe ushawahi kumuona au kumsikia kwa sababu ya comedy ambazo yeye amekuwa akizifanya Tanzania, hasa kwa ile style yake ambayo alikuwa anaifanya ya kuigiza comedy kwa mfumo wa watu ambao wanaishi Arusha. Sasa hatukuwahi kufahamu kwamba kama mama yake na yeye ni muigizaji au anafanya comedy. Sasa leo hii AyoTV pamoja na millardayo.com imempata tuweze kuzungumza naye kwenye hii exclusive interview, aweze kutuambia imekuwaje na yeye akaingia kwenye comedy. Ni follow pale kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV. Kwanza mama, nipe tano kwanza.
Naga kabaya.
Inakuwaje?
Ni fresh sana jomba.
Ni shwari.
Bomba kinyama. Mimi kwa majina naitwa Brenda A. Mrikaria. Ni mama mwenye umri wa miaka kama 43 hivi. Sijuzi ilikuwa birthday yangu, si ulicheki.
Niliona ile birthday yako ilikuwa hatari sana. Mr. Beneficial ni mtoto wako wangapi?
Si ndo lichali langu la kwanza, si. Hii ndo kama hivyo. Yani yule, yani yule ndo kasababisha mimi sasa ndo nikaitwa Mama Benefi.
Na una watoto wangapi?
Semi namiliki watoto wa bese, lakini nao watoto wengi sana ni wa hiari. Wengi kinyama. Mr. Beneficial kama Mr. Beneficial. Hiyo kitu yake aliigundua, yani niligundua ni longi kwamba anayo. Umeona? Lakini nikamfungia sababu nilikuwa nataka apige kitabu kwanza. Yeah.
Hivi amesoma mpaka kiwango gani cha elimu?
Yule sela. Si ameshalifuta hilo licho kikua se. Yeah. Ndo kama hivyo. Yani ni fulu, yani hiyo familia nzima inabamba hiyo kitu. Ni kitu ya hapo yani. Yani ukitaka kucheka wewe zama pale ndichi hapo jengo. Afu kwa hivi, hapo Urundini hivi. Yani wewe ukifika tu hivi unacheka ya hela wote ase baba nani.
Hivi watu wanawachukuliaje mtaani kwamba wewe unafanya comedy na mtoto wako anafanya comedy?
Inabidi wavumilie, kwa ambaye hapendi inabidi avumilie, lakini kwa wengine mimi naona kama wananikubali kinyama. Kwa sababu ni wachache sana wamaza wanaosupport watoto wao. Akiona mtu kama kwenye comedy anaona kama vile sijui ni muuni, sijui ni kitu gani. Ni kazi kama kazi nyingine baba nani. Alafu mambo ya mtu kudharau kazi ya mwenzake ndio kitu sipendagi sasa. Yeah.
Wewe ulianza kujiingiza rasmi kwenye comedy kipindi gani au muda gani?
Ni longi lakini ya kimoyo moyo nilikuwa najichanganya hivyo nafanya. Lakini watu walikuwa hawajanitambua wengi kwamba nafanya, lakini ni kitu ambacho nimeanza tangu shule ya sekondari. Yaani mimi ni superstar tangu zamani kinyama, ni vile nilikuwa nimenyuti tu. Lakini baadaye ndo ikaja kwamba Chalia anafanya, nikamsupport, na baadaye na wanaonijua mimi wakaamua kuni follow kama hivyo sasa.
Vipi comedy ya mwanao imeshawahi kukusaidia?
Yaani mara kibao tu inanisaidia. Inanisaidia yani kila siku, yani mimi hata hapa nilipo inanisaidia. Wewe haijakusave?
Mimi hajanisevu bado.
Kwa nini haijakusave wakati umeweza kucheka hata hapa hapa haijakusaidia? Nimekusogezea maumri. Sasa kucheka si dawa si.
Sasa kuna shughuli nyingine ambayo wewe unaifanya tofauti na kufanya comedy?
Yep. Mimi nafanya mbishe zingine, labda kama ukitaka kutengeneza hizo manywele zako mimi nafanya mambo. Ukitaka sijui nikuletee manguo naleta mpaka ndichi. Yep, ndo kitu kama hiyo. Yep. Kwa sababu Arusha kama Arusha naamini tunaweza. Na kutekenya watu wa Arusha ili wacheke ni kazi bala jombani mpaka sijui umfinye, yani jomba ndo anacheka.
Na tunawatengenezea mazingira wajue kucheka na wapate kufurahi na nini, kupunguza ma stress, unajua? Kuondoa haya maugonjwa ya moyo baba nani. Kama hii kesho yani, hapo Ijumaa tarehe 23 tunataka watu wacheke hela wote yani. Full bando ya kicheko, unacheka yani kama wote. Itakuwa ni pisikali ya edition. Unazama pale kama una confidence kwamba wewe ni pisikali, zama hapo. Maanake pisikali kama pisikali itakuwa ndani ya nyumba.
Na wewe ni Piskali.
Mimi ura, jomba unauliza maswali? Au uamini kama mimi ni pisikali ase? Okay, ni dekere unanionaje ase? Ase mimi ni pisikali au mnanionaje jomba? Ase mimi ni pisikali wa mau kweli. Au unaonaje? Oi, na hilo lisho litafanyika hapo Point Zone Resort, ni hiyo tarehe 23 sasa. Saa 12 mpaka saa 4 usiku. Unakosaje jomba? Arusha kama Arusha, kama unataka kucheka, zama hapo Point Zone. Unacheka mpaka pancha. So unaleta mambo ya pesa kidogo tu, yani kibunda kidogo tu unaanza kutengeneza mazingira yetu, unataka kufanya diet. Nani amesema? Mimi napiga nguna jomba, weka hapo hivi. Nakata tonge kama lote ugali, yani kama kale kamboga na kama napiga muhuri tu sana, kwanza hivi napiga hivi. Ushakulaga ugali na dagaa tatu we.
Hii ni Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Ni follow pale kwenye Instagram, natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Pale kwenye YouTube subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka.